Walillahi alhamdu. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ametukusanya tena msikitini. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, ambalo Mwenyezi Mungu anataka liwe lazima litakuwa, na lile ambalo hataki liwe haliwi. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutakia kheri hii ya kutukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, alafu tunakipitia kitabu chake Qur'an. Watukufu wa Islamu, juzi tuliishia kwamba makafiri ni wapingaji au wapinzani wa Uislamu. Ukisikia kafir ni mtu mpingaji, mpinzani wa Uislamu, wala sio tusi kama wengine wanavyoelewa. Kuna watu wanaelewa kwamba kafiri ni tusi. Kafiri si tusi. Kafiri ni mpingaji, ni mpinzani wa Uislamu. Yeye anaamini kivyake na Muislamu anaamini kivyake. Kwa kule kutofautiana i'tiqadi ndo limezuka jina hilo kafiri. Kwa hivyo makafiri, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba ni sawa sawa juu yao, ukawaonya au usiwaonye, sawa sawa tu. Kwa sababu gani? Hawaamini. Kama vile Mwenyezi Mungu amepiga mihuri katika nyoyo zao. Na katika masikio yao na katika macho yao, kama vile kaweka vizibo. Hao macho yao hayafunguki wakaiona haki na wakaikubali. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru tusio miongoni mwa watu makafiri. Kisha Allah akasema wameandaliwa adhabu kali, adhabu iliyokuwa kubwa kabisa ya moto wa Jahannam. Waliyadhu billah. Wameandaliwa, inawasubiri. Na Qur'ani inaweka wazi kwamba adhabu hakutayarishiwa mtu mwingine zaidi ya kafiri. Hata alipokuwa anatutahadharisha tuogope moto, alisema wattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal-hijara uiddat lilkafirin. Wattaqu an-nar, uogopeni moto, allati, moto ambao waquduha an-nasu wal-hijara, kuni zake ni watu na mawe. Lakini uiddat lilkafirin, moto huu umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Uiddat lilkafirin. Wattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal-hijara uiddat lilkafirin. Kwa hiyo moto ameandaliwa makafiri, Muislamu hajaandaliwa moto. Muislamu hajaandaliwa moto. Moto ni special kwa ajili ya makafiri. Ila Muislamu anaweza akaingia motoni kwa kubadilika kutoka kwenye Islamun kuingia kwenye nifaq. Anatoka katika Uislamu anaingia kwenye unafiki, hapo ataingia motoni. Lakini Muislamu mu'min Haingii motoni hata siku moja. Unafiki ndo unamfanya Muislamu aingie motoni siku ya Kiyama, na tutakwenda kuona shawahidi mbalimbali ndani ya Qur'ani pamoja na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yaqul, na miongoni mwa watu wapo wanaosema. Katika sisi watu wapo watu wengine wanasema hivi, amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Katika kundi la Waislamu au tunaweza kusema watu, maana sio lazima wawe Waislamu wanaosema hivyo. Hata wasio kwa Waislamu wako wengine wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu. Amanna billah, wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhiri, na siku ya mwisho, wama hum bimuminin, lakini hao si wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wala hiyo siku ya mwisho. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanakisema kitu katika ndimi zao kisichokuwemo nyoyoni mwao. Na hiyo hao ndio wanafiki. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa ndimi zao yasiyokuwemo nyoyoni mwao. Wanasema wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wameiamini siku ya mwisho, lakini si wenye kuamini. Hao ndio wanafiki sasa, waliyadhu billah. Na hao ndo watakuwa katika tabaka ya chini kabisa ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Unapata tabu ya nini? Si bora uwe muumini wa kweli tu? Unakwenda kudanganya watu, watu wapate kukuona wewe kama mkweli, kumbe muongo. Abdallah ibn Ubay ibn Salul, Abdallah bin Ubay bin Salul, yeye ndo raisu hizbi nifaq, yani ndo raisi wa chama cha wanafiki duniani. Abdallah bin Ubay bin Salul. Huyu ndo mnafiki mkubwa, mkubwa wa wanafiki. Na baada ya kufa huyu Abdallah bin Ubay bin Salul, walibakia wanafiki wengine 12. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa amri na Mwenyezi Mungu, alipewa wahi, akatajiwa hawa mabwana 12 wanafiki hawa. Na kwa sababu Mtume alikatazwa kwenda kumswalia huyu Abdallah bin Ubay bin Salul, tena baada ya kuwa alikwenda kumzika huyu, basi akaambiwa mtu mfano kama huu, yani mtu kama huyu, mnafiki kama huyu, usimswalie tena kuanzia leo. Sasa kuna sahaba bwana Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu bwana Hudhaifa ibn al-Yamani ndo anaitwa katimu asrari dakhiliyati al-islamiyya, yani huyu ndo mweka khazina wa siri za Kiislamu, siri za ndani za Uislamu, huyu ndo anahifadhi. Alichaguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndo alimuorodheshea majina ya watu 12 wanafiki, kwamba akifa yoyote katika hawa 12 Mtume asiende kuwazika wala maswahaba wasiende kuwazika. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangulia akhera, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kama alikuwa anamuomba, anangoja tu Mtume afe amfate huyo Hudhaifa. Angalieni ucha Mungu. Baada ya kufa Mtume kamwendea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Alipofika kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, anamwambia ya Hudhaifa, ewe Hudhaifa, na kuapisha kwa Mwenyezi Mungu, kwanza yale majina 12 unayo wewe alokupa Mtume huyahifadhi ya wale wanafiki? Akamwambia ninayo ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, majina yale ninayo. Akamwambia ninakuapisha tena kwa Mwenyezi Mungu, atarani bainahum, mi humo hujaliona jina langu humo? Yani ana wasiwasi Umar ibn al-Khattab, ana wasiwasi katika yale majina yale, pengine la kwake nalo limo. Hudhaifa anamwambia ya Amira almu'minin, ma'adha Allah, anta min asharati almubashirina biljanna, Mwenyezi Mungu atulinde, wewe ni katika wale watu 10 waliobashiriwa kuingia peponi kwa ulimi wa Mtume Muhammad kabla mwenyewe hajafa. Kesha sema kuna watu 10 wataingia peponi, hakuna kipingamizi, na we mmoja wao. Wewe utakuwaje katika majina haya? Pale kidogo akashusha pumzi ya Umar ibn al-Khattab kwa maneno ya Hudhaifa. Hii inatuonyesha kwamba tunafundishwa hapa kwamba usijiamini mia kwa mia. Muislamu unatakiwa ujiamini kuwa wewe ni mtu wa kheri na ni mtu wa peponi inshallah, lakini usijipe right ya moja kwa moja. Lazima uwe na maswali unajiuliza. Lakini kuna watu miongoni mwetu sisi Waislamu, akishafanya mambo matatu manne ya dini tayari anajipa imani kuwa yeye ni mtu wa peponi moja kwa moja, na analeta kibri, anajenga kibri katika moyo wake kwamba watu wengine hawafai, yeye ndo anafaa. Huu ni msiba. Fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu mkajiona nyie ndio bora. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndo anajua zaidi Mwenyezi Mungu ni nani mcha Mungu. Mimi na wewe hatujijui bwana. Kweli tunajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua zaidi ni nani mcha Mungu miongoni mwetu. Kwa hivyo usijipe imani ya mia kwa mia na ukaanza kudharau watu. Pengine wewe mwenyewe ndo unastahiki kudharauliwa, lakini ndo kuna siri. Ucha Mungu, imani ni mambo ya siri, mambo yanayotaalaki na moyo. Moyoni ndo ucha Mungu upo, moyoni ndo imani iko. Kwa hivyo Allah anasema wa minan nasi man yaqul, na katika watu wapo wanaosema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhir, na tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimuminin, lakini hawakuwa wenye kuamini kweli. Yukhadi'una Allah, eti wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, eti wanamdanganya Mwenyezi Mungu na wale walioamini kikweli kweli. Waumini wa kikweli kweli hapo ndo wanadanganywa Na Mola wao anadanganywa, eti Mwenyezi Mungu adanganywe. Allah anasema wama yakhdauna, wala hawana wanayemdanganya illa anfusahum, isipokuwa wanajidanganya wenyewe nafsi zao. Wama yashurun, lakini hawaelewi. Wewe unaweza kumdanganya Mwenyezi Mungu? Alimul ghaibi washahada. Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, wa fi ahdi Musa, zama za Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, kulikuwa na kijana mmoja ana mama yake mzazi kikongwe, mtu mzima, lakini mgonjwa mgonjwa. Yule bwana kazaliwa peke yake na huyo mama yake, hana dada, hana kaka, hana mdogo wake wa kiume wala mdogo wake wa kike, yuko mwenyewe tu. Basi mama yake ndo mgonjwa mzee, yeye kawa kazi yake kumuogesha, kumfuta maji, kumvalisha nguo safi, kumpa wake umefika wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwenda akhera. Mabwana, safari ya akhera muda si mrefu tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Si unaona siku zote tunaenda kuzika bwana, basi na sisi tutazikwa na watu. Akhera iko karibu, wala mtu asijidanganye kabisa akajiona mimi bado nipo bwana, hiyo bahati mbaya kwa wao tu. Hapana, muda tu haujafika, lakini safari iko pale pale. Mwenyezi Mungu akajalia akachukuliwa yule, muda ushafika, kaondoka akhera, mama kabaki mwenyewe peke yake. Basi Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika wake, adhibuhu fi qabrihi, muadhibuni huyo kaburini mwake. Malaika wanashindwa kupinga amri ya Mwenyezi Mungu, maana desturi ya malaika sifa zao, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Sifa za malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu analowaamrisha, na wanafanya lile lile wanaloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio sifa ya malaika. Kumpinga Mungu hawawezi. Lakini waliuliza swali, ya Rabbi ma alimna minhum min su, ewe Mola, hatukuliona kosa lake lolote, tutamwadhibu, lakini tunaomba faida kidogo. Sallu ala nabi.